Kuelekea kwenye michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya CAF Confederation Cup ambako inapigwa kuanzia wiki ijayo, ambako tutafahamu fika kuhusiana na timu mbalimbali ambazo zimepangwa ikiwemo timu ya hapa Tanzania ni Simba pekee ndio ambayo inatuwakilisha kwenye michuano hiyo ya kimataifa ambako iko kundi D na tayari watacheza dhidi ya Asec Mimosas hapa kunako dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao utapigwa hapo tayari imepangwa tarehe 13 mwezi huu, na hivyo ni kitu ambacho kinasubiriwa kuweza kuona. Kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola anakiri mechi yao ya kwanza ya kundi D ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Asec Mimosas ya Ivory Coast ndiyo nyepesi, lakini amewahakikishia wanasimba kwamba wapinzani wao hao hawatatoboa Dar es Salaam, hawatatoka. Matola anajua vyema Asec Mimosas, kwani mwaka 2003 akiwa mchezaji alishakutana nao katika mechi ya makundi ya ligi mabingwa Afrika na kudai sio timu ya kubezwa, lakini wao kama Simba wamejipanga kuhakikisha wanaanza vyema. Februari 13 Simba itakuwa wenyeji wa Asec Mimosas katika mechi hiyo itakayopigwa kuanzia saa 10 za jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Na Matola amesema anawakumbuka wapinzani hao pia sio kwa kubeza kutokana na uwezo wao mkubwa, lakini amesema wameanza kuwafuatilia kwa kutazama video zao mbalimbali za ndani na nje katika mechi zao mbalimbali ili kubaini namna gani ya kuweza kuwakabili. Matola amesema kwa sasa wamepata muda mchache wa kuwatazama kwa vile akili zao zimeelekezwa katika mchezo dhidi yao na Mbeya Kwanza ambao utapigwa kwa kiasi kikubwa dhidi ya Mbeya Kwanza siku ya Jumapili, kwa maana ya kesho. Huo ndo mchezo wetu wa kimataifa, ni muhimu sana kwani tunataka tuanze vyema mechi ya makundi, lakini kwa sasa tumetolea macho mchezo wetu wa ligi, amesema Matola anayeongoza ama aliongoza kwa kuwa baada ya mechi ya Jumapili ndipo watajikita na kilicho mbele yao, kwa maana kuweza kuiangalia kuweza kuichabo Asec Mimosas katika mechi yao ya mwaka 2003. Asec alipasuka Dar es Salaam kwa bao 1-0 kisha kwenda kushinda kwao kwa mabao 4-3. Matola alifafanua, hawa jamani wazuri sana, ni mchezo utakaokuwa na ushindani, ila tunaamini utashinda kwa maandalizi utakayoenda nayo. Simba imeangukia kwenye kombe la shirikisho mara baada ya kuondoshwa ligi ya mabingwa Afrika Jwaneng Galaxy Botswana, ama faida ya mabao ya ugenini baada ya sare ya 3-3, Simba ikishinda ugenini 2-0 na kulala 3-1 Dar es Salaam. Hivyo ndivyo ambavyo ama hicho ndicho ambacho kimeweza pia kuweza kutengeneza huo uwiano ambao kwa kiasi kikubwa pia unakuja kukutana nao kwa kiasi kikubwa, kwa maana mwenendo ambao unachukua nafasi, lakini kwa kiasi kikubwa pia hizo ndizo rekodi, hizo ndizo kumbukumbu ambazo zipo kwenye kichwa cha Selemani Matola, kocha msaidizi wa hivi sasa wa Simba. Zamani akiwa ni mchezaji mwaka 2003 akikipiga na wekundu hawa Msimbazi Simba, na kwa kiasi kikubwa pia akiwa anapiga ama akicheza dhidi ya hawa Asec Mimosas, na kwa kiasi kikubwa unakumbuka hizo kumbukumbu ambazo nimekukumbusha hapo kwa miaka kadhaa iliyopita, na wanaeleza tayari wamewapitia na kuwatazama, na hivyo wanajua namna gani ya kwenda kuwakabili katika mchezo huo. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinafurahisha kweli kweli pindi ambako unamfahamu mpinzani wako kabla hujakutana naye, na utafahamu vizuri kwamba tarehe ya 13, kwa maana siku ambayo Simba wanakutana na Asec, itakuwa ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo Simba wanacheza Jumapili kwa maana ya kesho dhidi ya Mbeya Kwanza, kwa maana mchezo wa NBC Premier League. Baada ya hapo watakuwa na mapumziko sasa au maandalizi, wanasema maandalizi ya siku hizo zinazobakia kuanzia tarehe 7 siku ya Jumatatu, 8, 9, 10, 11, 12, na baada yake 13 wanaenda kukutana nao rasmi katika dimba la Benjamin Mkapa, sehemu ambayo Simba amekuwa na rekodi nzuri sana kwa maana ya michezo ambayo amekuwa akicheza, lakini pia amekuwa na nyakati bora na nzuri pindi ambako amekuwa akicheza katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini vyovyote ujue mpira unadunda na maandalizi unaweza kuyafanya, lakini kama tofauti na vile ambavyo unataraji. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri na kuweza kuona, huku pia Simba kila kufanya maandalizi. Nakumbukwa kwamba kocha wao Pablo Franco Martin ajawa kwenye benchi la ufundi katika michezo takriban miwili sasa, unaelekea watatu, na huo ndo anaenda kumaliza adhabu yake kwa maana kesho, na mara baada ya hapo atarejea rasmi kuendelea kukisimamia kikosi chake hicho ambacho kimesimamiwa na Selemani Matola, kocha msaidizi kwa nyakati zote hizo, na imekuwa bora sana pia kwa maana wamepata matokeo katika mchezo wa Dar City kwa maana ya kombe la FA, lakini pia wamefanikiwa kupata matokeo mbele ya Tanzania Prison, na wanaenda dhidi ya Mbeya Kwanza kuona namna gani ambao wanaweza kupata matokeo na kusogea ama kuendelea kutengeneza kupunguza gepu dhidi yao na wapinzani kwa maana ya Young Africans ambao wako pale kileleni mwa msimamo na alama 35 kabla ya kucheza mchezo wao.